الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه، ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله، نشكره ولا نكفره ونخلع ونترك من يفجره، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا وزير له ولا معين له ولا مثيل له ولا ند له، وهو الأول بلا بداية والآخر بلا نهاية. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو حي دائم لا يموت أبدا، بيده الخير وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، ونشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وتركنا في محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وتسليماته عليك يا رسول الله، يا من أتيت إلى الحياة مبشرا وبعثت بالقرآن فينا هاديا وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم وإياي بتقوى الله. اتقوا الله تعالى واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز للمتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا وإن كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu Waislamu, na wahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla jalaluhu na kujipamba na sifa na tabia za Bwana Mtume Muhammad, kwani hawajapatapo waja wa Allah kuhusiana jambo bora na muhimu sana katika maisha yao ya kila siku kama kumwogopa Allah jalla jalaluhu. Ndani ya kumwogopa Allah kuna mafanikio ya kesho kuwa katika Darun Naim. Ndugu zangu Waislamu, kiwa mwezi wa Rabiul Awwal unaenda ukingoni, bila shaka tumejifunza mengi sana katika mihadhara mbalimbali ambayo ulamaul ajilla wamejitolea katika mwezi huo wote kuieleza sira na historia ya Bwana Mtume katika vikao na majalis na makongamano mbalimbali, juhudi za kumfahamisha yule asiyemjua Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mmoja katika ulama anasema, arafa qadra almaulid man arafa qadra almaulud, ametambua heshima ya maulidi yule aliyetambua heshima ya aliyezaliwa. Watukufu wa Islamu, utakubaliana nami kwamba miongoni mwa ihtikakat na ikhtilafat na mazonge yaliyopelekea wengi kutokubaliana, yaliyopelekea wengi kuzozana, yaliyopelekea mizunguko katika huu ulimwengu isiyo na faida ni kutokufahamikwa kwa maneno yanayokusudiwa kwa wakusudiwa na walengwa. Kwa maana nyingine, njia ya kufikisha unalohitaji lifahamike kwa watu, njia hizi zimekosekana. Ideology ambazo zinatumika katika kufikisha. Leo Zimekuwa zenyewe ni mbaya, hata kama salamu unazotaka kufikisha, ujumbe unaotaka ufike ni mzuri, kwa sababu lazima mfikishaji kwanza ajue njia za kufikisha analotaka likufike, kwa sababu maneno haya na mazungumzo haya kila mmoja ana njia yake ya kuyafahamu na kuyasikia, na kila mmoja ana ufahamu wake na upeo wake wa kufahamu. Na ndio maana mmoja katika wanachuoni akasema, khatibi nnasa ala qadri uqulihim, ongea na watu kwa kadri ya akili zao, zungumza na watu kwa kadri ya upeo wao wa kupokea. Kila mmoja ana kapasiti yake ya kuweza kupokea. Sasa wakati unapofikisha, kuna turuq, njia ambazo mtu anatakiwa azifuate ili afikishe lile analotaka kufikisha, na hususan analolitaka kulifikisha ikiwa linafungamana na dini yetu tukufu. Bila hivyo unaweza ukalifikisha la dini, badala ya kuisifu dini na kuipeleka dini mbele, kumbe ukaichafua dini kwa sababu mdomo wako mchafu, hujui kufikisha. Badala ya kupeleka mbele Uislamu ukawa unauponda na kuurudisha nyuma Uislamu, kwa sababu methodology yako ya kufikisha bado hujapitia katika turuku tadris. Hili ndilo ninalotaka leo kulizungumza ndugu zangu Waislamu, ili tupate faida katika dini na dunia na akhira, kwa sababu Uislamu, ile khitabu dini, ile speech ya dini ambayo ilitakiwa kufikishwa, kuna watu wameinyang'anya, wameipora, wamejipa wao wadhifa wa kufikisha la dini ambalo wala sio nafasi yao. Leo ukizunguka katika dunia, kila mmoja ni shekhe, kila mmoja ni mufti, kila mmoja ni alim, kila mmoja anaonyesha kwamba yeye ni kiongozi. Ukiuliza amechaguliwa na nani, hakuna. Katika dini tumepata msiba huu mkubwa sana. Wa min almaasi walkawarith an yuallima arrajulu min ghairi an yataallam. Miongoni mwa mazonge makubwa na matatizo makubwa ni mtu kuelimisha wakati yeye mwenyewe hajaelimika, ni mtu kusomesha wakati yeye mwenyewe hajasoma, au amesoma lakini bado hajazijua turuku tadris, turuku almuwasalat, zile methodi za kuweza kufikisha, afikishe aina gani ya kufikisha. Sasa mtume wetu Muhammad alikuwa mfikishaji bora wa risala ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake, na ndiyo katika sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mashekhe wamelieleza hilo, vipi alikuwa akifikisha Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alifikisha kwa familia yake, alifikisha kwa marafiki zake, alifikisha kwa kila mtu, na likafika jambo. Fakabara man kabara wa anada man anada wastajaba man istajaba. Wapo waliomuitikia wakamkubali, lakini wapo waliompinga kwa inadi, na wengi waliompinga walimpinga kwa sababu ambazo hazina msingi. Abu Jahali alikuwa akisema, mimi najua kwamba Muhammad ni mkweli katika lile analolizungumza, ana a'lamu tamaman annahu sadiq fima ata bihi, nafahamu kwamba Muhammad ni mkweli katika anayoyasema. Sote tumekuwa naye hapa, tunamtambua kama sadiq al-amin. Lakini Banu Hashim wakiondoka katika ulimwengu na siqaya, kuonyesha watu maji ya Zamzam hapa katika nyumba ya Mungu ni kazi yao. Wahijaba, wakaondoka na kazi ya kuivisha Alkaba nguo ni kazi yao. Masulia ya hapa katika mji wa Maka, wakija watu wanauliza Bani Hashim. Sasa leo umekuja utume, hata utume pia wachukue wao. Kumbe ni masala ya zaama jaa.
na ukubwa. Mimi najua kwamba ni mkweli Muhammad, lakini kila kitu achukue Banu Hashim. Kwa nini? Kwani Mungu hajaniona mimi? Kwa nini asiniteremshie mimi utume? Kwa nini Bani Makhzumi nao wasipate nasib minan nubuwa? Kwa nini awe Muhammad tu? Hiyo ilikuwa ni fikra ya baadhi ya watu ambao walimpinga Mtume. Hawakumpinga kwamba ni muongo, na walikuwa wakisema ni muongo ni kwa sababu hizo zilizozificha nyuma, lakini nyuso zao zilikuwa zikionyesha kwamba Muhammad ni mkweli, ni mkweli, ni mkweli. Sasa huyu mtume mtukufu wa daraja ambaye tumemsherehekea mazazi yake kwa muda mrefu, tusibakie na kumsifu na kumsherehekea mazazi yake. Kitu kikubwa, atahalli bimakarimi alakhlaqi allati tahalla biha, ni kujipamba na sifa njema za tabia alizojipamba nazo Rasulullah, mpaka akasifiwa na mwenyewe Muumba kwa kusema wa innaka la ala khuluqin adhim. Na hilo ndo jambo kubwa sana. Miongoni mwa sifa aliyokuwa nayo Mtume, alikuwa akijua njia ya kufikisha analotaka kulifikisha. Kaifa yusilu ilaika ma yuridu an yusila, atalifikishaje jambo, hususan jambo la Allah, jambo la dini, mpaka ukinai na wewe ulipokee. Hili ni jambo kubwa sana ambao vijana wetu duat ambao wamejitwika kazi hii ya da'wa, yambaghi lahum an yadrusu kaifa yusiluna ma aradu an yusiluha. Ni lazima wajipambe na sifa hii ya ufikishaji. Ni lazima wamsome Mtume Muhammad alikuwa akifikisha kwa njia gani anayotaka kuyafikisha. Anapotaka kumnasihi mtu, anapomwona mtu yuko katika wrong side ya mambo, anapomwona mtu yuko katika kosa ambalo sio sawa, Rasulullah alikuwa akimfikishiaje ujumbe? Hapa ni pahala ambapo lazima tuzunguke na tuwafahamishe. Wanuridu an nunabbiha haula ulaika alghafilin, tuwatanabahishe wale walioghafilika, almutashayikhin, watu waliovaa vilemba vya mashekhe, alladhina qamu maqama alifta, waliosimama pahali pa kutoa fatwa, kila pahali wamevamia wao. Wapaswe kutambua kwamba zipo njia zake za kufikisha yale yanayotaka kufikishwa, hususan ikiwa ni da'wa aliyokuja nayo Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa illa, na kama sio hivyo, tutakuwa tunaupaka matope Uislamu badala ya kuusafisha na kusherekea. Ndio maana mmoja katika mashekhe wakasema, ana la akhafu ala lislami min a'dai wa innama akhafu ala lislami min adiyai, mimi siogopi maadui wa Uislamu kwamba watautokomeza na kuuharibu, lakini naogopea wale wanaonasibisha kwamba ni Waislamu wanaoupigania Uislamu. Hawa ndio matatizo makubwa. Na leo Uislamu umechafuka kutokamana na mikono na vitendo vya Waislamu wenyewe. Watukufu wa Uislamu, ni njia ya kufikisha imekosekana. Tumsome Mtume alikuwa akifikishaje dawa hii mpaka leo imefika kwetu, na lau kama si njia alizozipita yeye za busara, leo tusingeuona Uislamu. La dhubiha alislamu qabla an yartafa, lakini Uislamu umefika sharqu Afrika ni kwa sababu ya busara na njia alizopita Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nasi tukatakiwa kuzipokea vile vile. Ulama almutasawifa wana kitu wanakiita ijaza, na ijaza ni kupokea kutoka kwa shehe wako aliyepokea naye kutoka kwa shehe wake, akapokea kutoka kwa shehe wake, kwa shehe wake, mpaka kufika kwa Mtume Muhammad. Ile silsila na namna ya mapokezi na kufanya ibada na namna ya kuendesha dini na dawa. Sisi tumepokea kutoka wapi? Vijana wengi hapa ustadhi wao ni Google na internet. Vijana wengi leo wanasoma kupitia mitandao, magrupu yaliyoundwa yakawa yanarusha vimessage hakira, vimessage vinavyosikitisha kuhusu habari ya fatwa na nani mkweli, nani mwongo, nani motoni, nani peponi, nani mutakabir, nani hivi vijimessage vilivyovuruga nyumba mpaka ikafika pahali mtu akamchallenge baba yake na kumkufurisha. Yambaghi alla naltafita ilaiha, lazima tuviangalie, tuvipige na kuta, tuwarudishie, na ikibidi Vikunje kunje, tia katika debe la taka. Fatwa hizo hazina maana kabisa, kwa sababu zimekuja kuvuruga dini yetu kama ilivyopokewa kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anawafundisha masahaba namna ya kufikisha. Mtizame alipokuja bwana mmoja akiitwa Suwaid ibn Samit. Suwaid ibn Samit rajulun kana lahu makana fi ahlihi. Suwaid ibn Samit alikuwa ni mtu mwenye cheo katika jamii yake, rajulun sharif, anatukuzwa na watu wake. Wa kana hakiman, na alikuwa mtu mwenye busara, mwenye hikma. Bal innahum yaqulun, ulama tarikh wanasema kana yahfadhu hikama Luqman. Suwaid bin Samit alikuwa akihifadhi kile kitu kinaitwa hikma ya Luqman, hikmatu Luqman wa zuhd ibn Adham, fasahatu Hassan wa khat ibn Muqlatin. Katika historia kuna watu wametambulikana kutokamana na mambo utadhani ndio jungu kuu lao. Mkono mzuri wa kuandika alikuwepo bwana mmoja akiitwa Ibn Muqla. Fasaha alikuwepo sahaba wa Mtume akiitwa Hassan ibn Thabit. Zuhud alikuwepo bwana mmoja akiitwa Ibrahimu ibn Adham, na hikma alikuwepo bwana akiitwa Luqman. Mpaka katika Qur'ani ipo sura inaitwa Suratu Luqman, wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya aqim as-salah. Hizi ni katika hikma ambazo zilikuwa zimetajwa vile vile katika Qur'an za watu wenye busara. Sasa huyu Suwaid wanasema ulama alikuwa mtu mwenye busara, na inaonekana alikuwa anahifadhi hikma nyingi sana za mtu akiitwa Luqman. Siku miongoni mwa siku Bwana Mtume akapata habari kwamba Suwaid ibn As-Samit fi Makka, huyu bwana Suwaidi yuko Makka, jitu la busara lipo Makka. Alikuwa si Muislamu. Bwana Mtume akamwendea kwa ajili ya kumfanyia dawa. Sikilizeni shababul muslimin, mnayoipenda kazi ya dawa, lakini hamna tools wala nyenzo za kuifanyia kazi dawa hii. Ya man tantasibuna ila dua, mnaojinasibisha kwamba nyinyi ni humata alislami wa hurasa alaqida, mwangalieni sahibu risalati alasmai Muhammad kaifa daa ibadillahi ila ibadati llah, alilinganiaje Rasulullah? Suwaid ibn Samit yuko Maka, Mtume akamwendea, lakini kabla Mtume hajamfikia Suwaid, Suwaid akasikia kwamba anatafutwa na Muhammad ibn Abdullah, na Muhammad ana maneno matamu mazuri anayoyazungumza kwa watu. Walipokuja kukutana, Suwaid akamwambia, la'alla alladhi ma'aka mithla alladhi ma'i. Muhammad, nasikia una mambo mazuri sana. Baada ya kuongea naye mawili matatu, kumwita katika Uislamu, anasema hayo ulionayo yanafanana na nilokuwa nayo mimi. Suwaid anamwambia Mtume, yani hiyo Qur'ani ambayo unaisoma wewe kuwaambia watu, mimi nina maneno mazito ya hikma mazuri, unaona ni kama hayo tu. Kwanza hapo mtu ashaichezea Qur'an, ashaidogosha Qur'an. Mtume hakuwa mkali kwa sababu alikuwa anataka kufikisha. Mtu anakuambia hayo ulikuwa nayo mimi ninayo tayari, ameshakuonyesha wewe kwamba huna chochote kipya. Ni dai ya gani wa Kiislamu anaambiwa hivyo akawa ametulia tu? Hasa hawa vijana wetu wa leo. Mtume Muhammad akamwambia, una kitu gani ambacho unakifananisha na Qur'an? Akasema, ana indi durratu Luqman, yani jaridatu Luqman, zile lulu za Luqmani niko nazo, maneno ya busara, maneno makubwa, Nayahifadhi na ndio ninayozungumza. Rasulullah akamwambia, asmi'ni hat ma indak, hebu nipe kidogo katika Durratul Luqman, ma tahfadhu, walo ulionayo naomba nisikie. Akamsomea hikma alizokuwa nazo Suwaid, kumsomea Mtume. Mtume akakomenti baada ya kuyasikia maneno ya hikma. Sikiliza Rasulullah alivyo comment, akasema hadha kalamun jamil, hayo uliyosema ni maneno mazuri. Kalamun jamil, maneno mazuri. Walakin alladhi indi ajmalu minhu innahu quranun min Allah unzila alayya fihi hudan wa nur, lakini nilionayo mimi Suwaid ni mazuri zaidi kuliko hayo, kwa sababu mimi nina Qur'ani aliyoiteremsha Allah juu yangu, ndani yake kuna mwongozo na nuru. Hakumwambia hauna chochote, kumbe ndo hayo tu. Hayo si maneno ya kusema, usiyafananishe hayo na maneno ya Mungu. Sa hadha kalamun jamil, hayo maneno ni mazuri bwana mkubwa, lakini nilionayo mimi ni mazuri zaidi hayo, kwa sababu ni Qur'ani niliyoteremshiwa. Lakini zaidi ya yote, fihi hudan wa nur, ndani kuna huda, kuna mwongozo, kuna uongofu na kuna nur. Allahu akbar, inna dina Muhammadin wa kitabahu aqwa wa aqwa qila la tadhkuru kutuba sawalif indahu talaa alfajru faatfiu alqindila. Mwenyezi Mungu ni mkubwa, hakika dini ya Muhammad na kitabu chake ndicho kilichokuwa katika sawa, kimelingana vizuri kabisa, na ni maneno matamu na mazuri yaliyopaswa kusikilizwa na kusomwa. Hakuna tena nafasi ya maneno mengine yoyote juu ya maneno ya Muhammad ya Qur'an ambayo kapewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema talaa alfajru fatfiu alqindila, alfajiri kama wakati huu sasa hivi jua linawaka, bado unamuona mtu eti ana tochi, anapiga tochi, jamani, hebu nimulike kidogo nione, nitizame jua kama hili, kunahitajika tochi ya nini? Sasa tayari kumeshang'ara. Hayo ndo maneno ya mtukufu wa daraja aliyopokea kutoka kwa Allah jalla jalaluhu, Qur'anul Karim, ambayo la yu'la alayhi, kalamun daiman ya'lu wa la yu'la alayhi, inna lahu la halawa wa inna alayhi la talawa wa inna asfalahu la mughdiq wa inna a'lahu la muthmir wa innahu ya'lu wa la yu'la alayhi. Ushahidi wa makafiri wenyewe, walhaqu ma shahidat alayhi al-a'da, alhaqu ma shahida alayhi al-a'da. Ukiona adui yako anashuhudia ukweli wa jambo lako, ujue huo ni ukweli kweli kweli, kwa sababu shahidi mara nyingi anatafuta nukta tudhaa. Sasa Ibn Rabia al-Walid, babake Walid, Abul Walid, anasifu maneno ya Qur'an, anasema ni maneno ya kipekee kabisa. Dharu Muhammadan wa sha'nahu, muacheni Muhammad na mambo yake. Watukufu wa Islamu, Mtume anamwambia Ibn Samit, Suwaid ibn Samit, hadha kalamun jamil walakin alladhi ma'i ajmal wa afdalu min liannahu quranun anzalahu Allahu alayya fihi hudan wa nur. Akamwambia Suwaid kumwambia Mtume, hebu nisomee. Na yeye akabaki pale anamsikiliza Bwana Mtume. Na Qur'ani ndiyo ikisomwa, Qur'ani imesomwa ikafanya mambo makubwa katika moyo wa Suwaid. Suwaid hakuweza kutahamali miguu yake, akasema haqqun innahu la ajmalu kalam innahu la kalamun jamil. Ni kweli kabisa, hayo ni maneno mazuri ambayo nimeyasikia, sijapatapo kusikia maneno mazuri kama hayo. Ulama usira wanasema Suwaid alisilimu baadaye katika baadhi ya riwaya, na akarudi kwao akiwa amemwamini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hii ni madkhali ya kuingia vipi Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiingia katika da'wa. Hapa kuna kitu kikubwa sana ambacho tumekisoma. Kana Rasulullahi yuhayiu man yuridu an yusilahu salam, an yusilahu alkalam.
Mtume alikuwa anamuandaa kwanza yule anayetaka kumpa maneno. Man arada an yataqabbala nasihatahu kana yuhayiuhu qabla an yulqi au yatakallam bikalima. Alikuwa anamuandaa mtu kisaikolojia kwanza, yule anayetaka kumfikishia nasaha anamuandaa Mtume sala salam kabla hajamfikishia, anamuandalia mazingira. Tizama, ana maneno yake yule. Mtume akamwambia maneno yako ni mazuri. Angemwambia mwanzo tu maneno yako hayana maana yoyote, hii Qur'an, asingepata mtu wa kumsikiliza. Lakini kwa sababu amefunzwa na Mola wake. Amefunzwa wapi? Fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawiruhum fil amr fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Rahma ya Mwenyezi Mungu ambayo Mwenyezi Mungu kaiweka katika kifua chako Muhammad, ni mtu flexible kwao, ni mtu laini kwao. Na ungekuwa mzito, mgumu, huchukuliki, husikiliziki, ungekimbiwa. Sifa zote hizi wanazo baadhi ya duati wetu wa leo vijana. Faddan ghalidha alqalb, jitu zito, maneno yake machafu, ikianza kutoa maneno utafikiri ni shimo la karo limefunguliwa, kutokamana na yale anayoyaeleza. Yeye ndo anajiona tu kwamba amefika pahali na ashapata pasipoti ya kwenda peponi. Moto ni kwa ajili ya kila atakayekuwa hasikilizi kauli yake. Na huwa wanazungumza, ukitaka ukweli uwe na mimi, ukitaka pepo uwe na kundi letu, ukitaka kwenda katika salama uwe katika madhehebu yetu, vinginevyo we mtu wa motoni tu. We uliona wapi dawa aina hiyo, kwamba haki daima niko pamoja na sisi tu, sisi ndo firqatun najia, sisi ndo watu tuliookoka. Mmeokolewa na nani? Iblis. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtuma mtume wake hapa kwa busara kuja kuitekeleza alopewa atekeleze, na hivi ndivyo walivyofundisha namna ya kuwaita watu. Presentation ni kitu kikubwa sana, kinasomeshwa katika university kubwa kubwa, na hasa ukiwa wewe ni katika madiplomasi ambao watatumwa kuwakilisha nchi zako, lazima ujue kwamba kuna njia za kuweza kuwakilisha, kuweka jisrun bainaka wa baina ahli. Ndio maana ule wakitaka kumtuma balozi, kwanza wanaangalia kila sifa anayotakiwa mpaka sura. Angalia huyu balozi huyu awe kwanza na sura nzuri, kijana handsome boy, huyu ndo balozi. Wameisoma wapi? Hivi ndivyo walivyomfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Balozi wa kwanza wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni Mus'ab ibn Umair. Mus'ab ibn Umair unamjua? Msome historia yake utamjua yeye ni nani. Kijana mtanashati ambaye katika vijiji vya Maka ulikuwa ukisikia harufu nzuri inapenya, watu walikuwa wakisema Mus'ab ibn Umair amepita hapa au yuko karibu atapita. Inasikika harufu yake kabla mwenyewe hajafika. Mus'ab ibn Umair ambaye aliuawa katika vita vya Uhud, na kwa bahati akamaliza kila kitu chake kwa ajili ya dini, mpaka zile nguo zilizokuwa za ghali akizivaa zote alizitoa sadaka kwa ajili ya dini, mpaka kifo chake wanasema kunna idha ghattaina ra'sahu badat rijla wa idha ghattaina ra'sahu idha ghattaina rijlaihi bada rasu. Mpaka sanda tulokuwa nayo ilikuwa haimtoshi, tukimfunika kichwa miguu inaonekana, tukimfunika miguu kichwa kinaonekana, tukamfunika kichwa kwengine tukaweka majani kwa ajili ya dini. Ile ndo awwalu safirin fil Islam. Anaangaliwa kijana anayeweza kufikisha. Na wangapi ulizia historia ya Mus'ab ibn Umair, alladhina dakhalu al-islam tahta yadihi, waliingia katika Uislamu kina Usaid ibn Hudhair, kina Ibn Zurara, wote wameingia katika Uislamu kwa maneno matamu na mazuri ya kijana Mus'ab ibn Umair. Siada yote ya Madina, Aus na Khazraj, ilikuwa ikimkubali kwamba kweli huyu anamwakilisha Bwana Mtume Muhammad. Wewe unaizungumza kama kasuku, Kila wakati unamwakilisha nani? Unamwakilisha mtu ambaye alikuwa akisema Muislamu mzuri ni yule ambaye watasalimika Waislamu wenzake kwa mkono wake na ulimi wake. Unamwakilisha huyo. Almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, min lisanihi wa yadihi. Huyo ndo unamwakilisha huyo, sayyidu dua. Ukumbuke kwamba unamwakilisha mtu ambaye alisema min husni islami almar tarkuhu ma la yani, Uislamu mzuri wa mtu ni kuacha mambo yasiyomhusu. Usiingie mpaka katika mambo mengine yasiyokuhusu. Muislamu mzuri huyo. Muislamu mzuri ni yule ambaye qala khairan, amezungumza jambo la kheri ambalo ameliona akapata thawabu, au sakata wa samat, au ametulia kutokamana na nini, hakuna la kuzungumza la kheri, akapata ujira kutoka kwa Allah. Ndio maana akasema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyaskut au liyasmut. Anayemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho aseme neno zuri au anyamaze. Leo katika msiba mkubwa, qila waqal, qila waqal. Na katika hadithi ya Mughira ibn Shu'ba, Bwana Mtume anasema inna Allaha harrama alaykum uquqa al-ummahat wa wa'da al-banat wa man'an wahat wa kariha lakum qila waqal wa ida'at al-mal wa kathrata as-su'al. Mambo sita hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kwa Waislamu. La kwanza, kuwapiga vita akina mama, kuwakosea heshima akina mama. La pili, kuombaomba. La tatu, ubakhili wa kuzuia ilichokuwa ni wajibu ukitoe. Na nini? Kuwazika watoto wa kike wakiwa hai. Na kitu gani? Kila wakala, kimesemwa hivi, kumesemwa hili. Leo tunaishi ulimwengu wa kila wakala, habari moto moto, imetokea hili leo, mpaka magroups leo ya kusema uongo na kueneza uchafu na ubaya yamezidi. Admini yoyote aliyokuwa na mambo kama hayo katika WhatsApp atambue kwamba kwanza mzigo mkubwa anaubeba yeye kama kiongozi, na ataulizwa siku ya Kiyama kwa kila kilima kichafu na kibaya alichokiruhusu kuingia katika grupu lake na kikaenea. Hayabaki haya mambo hapa hapa tu. Kusengenya haikuwa bado tu kwa ulimi, leo tunasengenya kwa vidole, kubonyeza katika digital na simu zetu hizo, tunasengenya, tunaumbua, tunatukana kupitia hiyo mitandao. Bado usione kwamba haihesabiki hiyo, kwamba hujatukana kwa mdomo ndio si tusi. Unatukana kisaikolojia, unatukana leo kisayansi na teknolojia kwa kupitia mitandao. Ole wako! Allah anasema wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabak. Hizo message zako zote utaambiwa zisome, utapita kila pahali uyaone yale uliyoyafanya na kuyazungumza. Allah kuambie kafa, iqra kitabak kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Uwe makini sana, sio kila unachokisikia unakisema, wala sio kila unalolisikia ni la kweli, wala sio useme kila kitu tu, la. Mara nyingine ni la kweli, lakini pia sio pahala pake kwa kulisema. Mara nyingine ni zuri, lakini unawatizama unaowaambia. Khatibi nnasa ala qadri uqulihim, ongea na watu kwa kadri ya akili zao. Our thinking capacity mablaghuhum min alilmi dhail wa dhaif wa qalil. Jambo zuri kabisa, lakini unawaambia la yatajawazu adhanahum, halifiki hata katika masikio yao, licha kuingia ndani. Watakumaliza, waache, watafutie njia nyingine, watafutie mambo mengine. Na hivi ndivyo alivyokuwa Nabii Nuh. Angalia Nuh anazungumza nini katika njia zake za dawa. Anasema rabbi inni da'awtu qaumi lailan, ya Rabbi, watu wangu mimi nilipoona usiku ndo unawafaa, nilifanya da'wa usiku. Nilipoona usiku haufai, wa naharan, nikabadilisha mbinu, nikawa ninakwenda mchana na asubuhi. Falam yazidhum duai illa firara.
Ikawa wananikimbia wakiniona na wanahusiana, mtu anakuja na mtoto wake, maana Nabii Nuh aliishi mpaka miaka 1000 kupunga 50. Sasa watu walikuwa wanakufa, wanazaliwa wengine, wanakufa, wanazaliwa wengine, wanakufa, Nuhu yupo. Sasa mzee alikuwa na mtoto wake mdogo amemzaa na miaka 2, anakwenda naye kwa Nuhu, anamwambia mwanangu, laqad taqaraba ajali an yanqati, mimi nitakufa muda wote, siku zote zangu zimekwisha. Fa idha ma ana mit, nikishakufa mwanangu, fawasiyati ilaika alla tu'min bihadha arrajul fa innahu majnun, nikifa mwanangu, huyu mtu namuona hapa, huyu mwenda wazimu, usije ukamwamini. Ndo wasia wangu. Mtoto anakuwa anachukua wasia wa baba, na yeye anakuja kumuhusia mwanawe na mjukuu wake, wote wamehusiana hivyo. Nuh anafanya da'wa bado wala hajakerwa, nasema ya Rab, falam yazidhum duai illa firara wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. Nikabadilisha mbinu, thumma inni da'awtuhum jihara, nilikuwa nikifanya kwa siri, asrartu lahum, naenda kwa siri, labda hawapendi ile dhahir shair kuambia mbele za watu, na kwenda mtu individual na mfesi namwambia maneno ya Allah, hilo halikufua dafu. Nikaenda dhahir dhahir pia sikufua dafu. Thumma inni da'awtuhum jihara thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra. Mbinu zote nimemaliza. Faqultu astaghfiru la fastaghfiru faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin. Nikawa nawapa kila aina ya faida zinazopatikana kwa kazi watakayofuata, nawaambia mkifanya hili litapatikana hili, mali itapatikana kwa istighfar, maji na mvua na watoto na kila kitu kitakuja. Yote ni mbinu za turuq, namna ya kuwaita watu. Sio umekwenda pahala pamoja, wewe unataka wewe uwe juu ya watu, umewakuta watu na mambo yao, wote unawakafirisha, wote unawaingiza, wewe ndo msafi peke yako, wewe ndo mjuzi peke yako, wewe ndo alim peke yako, wewe ndio mbora peke yako. Ana sayyidun nas, mimi ndo mbora wenu, faadhimuni, nitukuzeni. La, hiyo sio katika siasa ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kuwaita watu. Msikilize Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia nini Umar ibn al-Khattab. Pale Makka kuna Hajarul Aswad. Hajarul Aswad kana abyad, sawadahu athamu bani al-bashar, athamu kuffar abadatul awthani wal asnam. Lile jiwe lilikuwa jeupe, lakini libadilika rangi kwa sababu ya shirki za watu waliokuwa wakiabudu asiyekuwa Allah. Lile jiwe asili yake linatoka peponi, qit'atun min alhajar min aljanna. Lile jiwe ukiligusa unagusa kipande cha peponi hata kabla mwenyewe hujafa. Pale ni sunna, watu utaona wanagombania, kila mmoja anakwenda kulibusu, wengine wanasujudu juu yake, kwa sababu Mtume anasema siku ya Kiyama litakuwa na ulimi linazungumza, kila aliyefika pale atashuhudiwa na Hajarul Aswad. Sasa Waislamu pale wanagombania, na ni pahala ambapo unaona amwajul bashari tatalatam, mawimbi ya watu unayaona pale siku ya Haji. Unaweza ukaenda Maka miaka 10 usiguse Hajarul Aswad, miaka 10 usiliguse, ukaenda ukarudi, hapagusiki pale. Watu pale washavunjwa pua, watu pale washatoka meno, watu pale washakufa kwa sababu ya kugombania kwenda kuligusa Hajarul Aswad. Mtume swalla salam, kutoka wakati huo Mtume alikufa kaacha watu Waislamu 100,000 na kitu, sio leo milioni 6 wanakuwa wanagombania pale, 100,000 na watu walikuwa wakigombania. Alikuona Mtume sala salam watu wanavyokwenda pale wakipigana vikumbo mmoja katika watu walikuwa na nguvu pale alikuwa Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Akifika pale ubabe ubabe tu, kila mmoja atakaa kando. Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku hiyo akataka kumpa nasaha Umar asifanye jambo lile la vikumbo pale katika Hajarul Aswad na kusukumana na watu na zahma. Kuna wengine ni wanyonge, kuna mtu mara nyingine ana kilo 40 tu. Sasa ukimpiga push we mtu na kilo 150 na kwa matatizo, mtu anakufa pale mbele yake. Sasa Mtume anataka kupeleka nasaha kwa Umar. Msikilizeni mtukufu wa daraja alimnasihi vipi Umar. Akumwita kwambia, baba wewe acha maguvu yako hayo, Unawaonea wanyonge, usifanye vitu hivyo, ona haya kwa Mungu. Hapana. Mtume alimwita akamwambia, ya Umar, innaka rajulun qawiy. Angalia madkhali hiyo ya kuingia katika nasaha. Annabiyu yuridu an yuqaddima an-nasihata ila Umar, nataka kupeleka nasaha kwa Umar, anataka kumnasi Umar aache muzahama katika Kaaba. Lakini angalia namna anavyoingia katika nasaha. Anta rajulun qawi, Umar, wewe ni very strong man. Na mtu ukishakusifu hapa, wewe ni mtu una nguvu, sio mtu mwembamba mwembamba kifefe kifefe, wewe ni mtu una nguvu, strong, qawi. Umar akaona mtume anajua kumbe kama nina nguvu, alhamdulillah. Lakini kuna kuja nasaha nyuma huko, fala tuzahimanna ahadan inda alhajar, na kuomba usisukumane na mtu katika Hajar al-Aswad. Umar akaitikia nasaha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maneno mara nyingine humtokea mtu yakawa juu yake kama jabali, kaitafuta njia ya kulipeleka hilo jabali kwa huyo mtu. Unaweza ukasikia neno liloambiwa ukafikiria dunia yote imekuangukia kwa neno tu. Basi namna ya kulifikisha, tafuta njia nzuri. Alhaqaiqu murra, ukweli unauma. Tafuta njia ya kuufikisha, usimuume mtu. Anta rajulun qawiyu ya Umar la tuzahimanna ahada. La, wanyonge wa mtu, wanyonge wa Mungu usiwapige vikumbo mbele ya Alkaaba. Umar kachukua nasaha, hakuna kufanya muzahama katika Alkaaba. Msikilize tena Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka kufikisha. Kamkamata sahaba wake anaitwa Muadh, Muadh ibn Jabal. Kamkamata Muadh mkono kapo, akamwambia neno. Sikiliza neno aliloambiwa bwana Muadh na bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sa inni la uhibbuka ya Muadh, inni uhibbuka ya Muadh, mimi nakupenda sana ewe Muadh, mimi nakupenda ewe Muadh. Mtume anampenda Muadh. Tasawar wewe kakamata imamu wa Masjid Nur Muhammad akamwambia mimi nakupenda sana. Tasawar amekukamata kiongozi mkubwa wa nchi amekwambia mimi nakupenda sana. Tasawar amekukamata mtu maarufu katika ulimwengu amekwambia mimi nakupenda. Tasawar Mtume sallallahu alaihi wasallam, kipenzi cha waumini, anakwambia mimi nakupenda. Utajisikiaje? Nakupenda ewe Muadh. Nasaha sasa inakuja, la tada fi duburi kulli salatin an taqul Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Usiache kila baada ya sala kusema maneno haya, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Nasaha imekuja baadaye, lakini madkhal, introduction ya kuingia kutaka kumpa mtu zawadi unaotaka kumpa na kumfikisha. Inni uhibbuka ya Muadh. Ma alaqatu almawdu'i bihadhihi alkalima, ina uhusiano gani na kupenda na neno linalokuja baadaye? Lakini ni njia ya kufikisha, njia ya kumwandaa mtu kisaikolojia. Abdullah bin Mas'ud anasema akhadha Rasulullah biyadi yawman, Mtume alichukua mkono wangu akauweka katika mkono wake. So, mkono wangu ukawa juu ya mkono wa Mtume, alafu akaweka na mkono wake mwingine juu yangu, kisha akaniambia ya Abdullah, angalia namna mkono kwanza ameukamata, kisha na mkono mwingine akauweka juu yake. Haya ni maandalizi, kuna kuja jambo hapa. Mtume anamwandaa Abdullah bin Mas'ud, liko linalofuata. Hizi ni njia za kufikisha mpaka waliofikishiwa. Abdullah bin Mas'ud hakusahau hili, anasema alichukua Mtume mkono wangu akaeka juu ya mkono wake, kisha akaeka mkono wake mwingine, kisha akanambia idha jalasta litashahhud, ukikaa wakati wa attahiyat, umekaa kitako pale cha mwisho, sema attahiyatu lillah atayibatu almubarakatu wassalawat. Ukikaa katika tashahud sema maneno haya.
Abdallah alikuwa akijitapa asema, allamaniha Rasulullah, Mtume alinifundisha maneno hayo siku alipoweka mkono wake juu ya mkono wangu na akaweka mkono wake mwingine juu ya mkono wangu, akanambia idha jalasta litashahud faqul attahiyatu lillah at-tayyibatu almubarakatu sema maneno haya haya niliyapokea kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namna ya kuwasilisha, namna ya kufikisha, namna ya kuongea na watu ni darsa kubwa ambalo ulama wetu wa leo lazima wawafundishe hawa vijana wanaoibukia. Nia zao ni nzuri, lakini approach zao na ideology zao ni chafu, ni mbaya, bado wanataka taalimu zaidi katika njia ya kufikisha. Alafu Mtume sallallahu alayhi wasallam haya yote ameyafundisha katika mambo mengi. Sikiliza yule bwana aliyekuja anaikimbilia swala, anakuja mpaka kufika katika sala akasali. Mtume akauliza, nani waliokuwa anakimbilia sala? Sema mimi ya Rasulullah, mkimbilia sala. Mtume alikataza, anasema msikimbilie sala, nendeni tu pole pole. Ma adraktum fasallu, mtakachokikuta salini, wama fatakum faatimu, mtakachokikosa timizeni. Mkwenda mbio na ardhi yetu hii inateleza, utakuja kuanguka, utapasuka kichwa, itakuwa matatizo zaidi. Nenda taratibu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kaza, wewe ndio ulikuwa unakimbilia sala? Sema ndio ya Rasulullah. Msikilize Mtume anamwambia, zadaka Allahu hirsan, Mungu akuzidishie pupa ya kufanya ibada. Wala taud, lakini usirudie tena. Lawama imekuja ya mwisho, mwanzo amempongeza. Mungu akuzidishie. Hii yote ni pupa ya kufanya ibada. Dhana yake nzuri. Akamwambia, bwana, msitujie hapa na bid'a zenu. Bid'a wewe. Mtume swalla sallam alikuwa anajua namna ya kufikisha, na hivi ndivyo dini leo tumeipata, ni wasa kabisa. Naogopea wakati usije ukapita chini ya miguu yangu. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri katika dini, tujue namna ya kufikisha tulotumwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Mola wetu Jalla Jalal.